Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi Nasaha za Ramadhani. Jina langu ni Ruiya Salim na leo nitazungumzia mada kuhusiana na ibada. Amesema Mwenyezi Mungu katika sura Adh-Dhariyat aya namba 56 kuwa baada bismillahir rahmanir rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kutokana na aya hii tunaona kama jambo moja tu ndio lilomfanya Mwenyezi Mungu atuumbe, ambalo ni kufanya ibada, kumwabudu yeye. Tukija tukijiuliza ibada ni nini, ama huko kuabudu tunaabudu vipi? Wengi wetu huwa tunaona kama ibada ni kufunga na kuswali labda na kutoa zaka kama tunaweza, basi tushamaliza. Lakini hayo hayajumlishi lile neno ibada. Hizo ni baadhi ya zile ibada ambazo tunatakana tuwe twazifanya, lakini sio kuwa ndo ibada kamilifu. Tunaambiwa ibada ni kujisalimisha kikamilifu kwa Mwenyezi Mungu. Yaani lile ambalo Mwenyezi Mungu amekukadiria basi ukalikubali, na yale aliyoamrisha ukawa unayatekeleza kikamilifu, hiyo ndio ibada. Na tumeambiwa pia katika hadithi kuwa kila ardhi ni msikiti. Wengi wetu tuna ile akili ya kuwa ibada watu wanafaa wafanye msikitini, kama kuswali. Ukishaswali mbasi. Lakini nini maana ya kila ardhi ni msikiti? Yamaanisha popote pale mtu atakapokuwa awe yuko katika hali ya kufanya ibada. Hali ya kufanya ibada yamaanisha awe yuko katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Mahali popote ambako atakuwa mtu yupo, ajue tu mimi hapa Mwenyezi Mungu ananiona na natakikana niwe katika twaa yake, nijisalimishe kikamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mfano wa ibada ambazo tunaweza tukafanya kando na kuswali na kufunga, kusaidia watu. Tumeambiwa katika hadithi kuwa kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaka. Sio lazima eti sadaka utoe pesa umpatie mtu ndio ijulikane kama ni sadaka. Ukiondoa kigae ama mwiba ambao uko njiani ambao unaweza ukamdhuru mwenzako, ushafanya jambo jema na vile vile ushafanya sehemu ya ibada. Kuwaheshimu wakubwa na wadogo ni ibada pia. Kuwaheshimu wazazi, kuwatendea wema wale wasiojiweza, kusaidia, yani kufanya kila jambo ambalo litamridhisha Mwenyezi Mungu, hiyo ni ibada. Kwa hivyo tusi confine, tusizuilie ibada kuwa ni matendo kama swala, swaum na kadhalika, bali Mwenyezi Mungu ametuumbia kubwa zaidi kando na kuswali na kufunga. Kwa hivyo ningependa kujinasihi mimi mwenyewe kwanza na kuwanasihi wenzangu mnaonisikiliza kuwa kila tutakapokuwa tujue kama sisi ni abid, ni waja wa Mwenyezi Mungu, tuko katika hali ya kufanya ibada. Kwa hivyo tusijisahau hata dakika moja tukaharibu katika matendo yetu. Ukiwa una swali ama una maoni, tafadhali usikose kuwasiliana nasi kupitia kurasa zetu za Facebook Bilal Muslim Mission of Kenya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.